Yanga na Last Boni wanapika nongwa.
Ungejua tunachokiandika hapa
Ungejua tunachokiandika hapa.
Mnaandika nini Godi?
kaka.
Godi yuko hapo na mtu fulani wa kutisha vibaya mno. Na alafu alipokuwa anaandika na mimi tena nikajikuta ninachokiandika. I say Yanga she. Kwani sisi na wao lini kaka?
Hapa sasa hivi bwana TFF ana roho mbaya, hakuna tena mechi za ngao ya jamii za kuzungukana zungukana za kukimbiana tournament sijui nini.
Asikia wamevunja tena. Hakuna tournament tena.
Sasa hivi mechi moja tu,
Bwana, leo mmeshinda mabao matatu, mna siku 10 tu za mazoezi. Bado mna mwezi mzima tena mpaka kwenda kukutana na Simba kwenye ngao ya jamii.
na hapo no Mzize, no Jobu, no Baka, no Mudathiri,
Hapo watu wa no Mzize, no Jobu, no Baka, no Mudathiri,
Kwa kama nusu ya kikosi haipo.
no Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior.
no Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe.
Kwa kama nusu ya kikosi haipo.
Yani hapo tumekuja tu kama vocation.
Sasa wewe Vitinha yupo.
Hii leo ni kama vocation.
Vocation fulani.
Vocation. Kwenye mazoezi.
Hii ni kama vocation.
Kuja kutembea.
Vocation.
Mwelewa Tanzania jamani, leo huku tumekuja vocation.
Vocation.
Kwa ule Andeboyeli alichokifanya hata msiogope sana.
Vacation ndo mnarudi na kombe.
Ile ni vocation.
Bado hajaanza kufanya mazoezi, bado hajawa fiti, akakogea nyama akakuwa Pacome alichokifanya katoka kula bata. Bado Pacome hamjamuona.
Bwana makamu wa rais anasema kwa booster, kwa kila anachokiona mazoezini leo anaona hata robo ya booster haijafunguliwa.
Shekhe,
Makamu wa rais amesema hivyo Arafat.
mimi kwangu nilivyomwangalia Mohamed Doumbia
Mohamed Doumbia, what a player.
bado hajakuonyesha kile ambacho Watanzania wanakitegemea.
Mpira
Bado kuna kitu anacho Mohamed Doumbia.
Wewe Doumbia umeenda mbali.
Yaani leo tumekuja vocation.
Ekua. Yaani Ekua pale bado hajaamua kufungua spring kwenye miguu yake.
leo spidi zote zile.
Sasa wewe kila mtu anamsifia Ekua. Yule sio Ekua tunayemjua sisi wa KMC. Hapa amecheza kulingana na level ya mpinzani, mpinzani ya kuleta maneno mengi.
Ni vipi?
Tunavyosema msimu huu tunavyogawa kipigo kulingana na nyodo za mpinzani.
Pinzani akona nyodo, akona nyodo.
Huyu alikuwa ametualika, ametusafirisha, ametuleta kwenye dimba zuri kama Goli unaona uwanja sijui.
So kweli. Uwanja hatari kaka. Uwanja hatari.
Baba.
Uwanja hatari, uwanja ni mzuri.
Uwanja ni mzuri kweli kweli.
Ustaarabu ni mkubwa, uingiaji, yani tiketi yako inakuonyesha kwamba wewe geti lako J, wewe geti lako D, wewe geti lako A.
Lako
Wenyewe wanajiongoza.
hakuna hata vishando kaka.
Bwana, kumekuwa kuna hofu hasa baada ya kuondoka kwa tetezi za kuondoka kwa Mzize. Lakini Andy Boyeli leo striker tumeona alivyoanza na alichokifanya. Vipi, mbona unacheka Godi?
Umesema tetesi.
Godi, mbona unacheka?
Yaani mimi ninachocheka. Sawa. Katika vitu ambavyo Watanzania hawajifunzi, sio Watanzania nitawaonea. Katika vitu ambavyo makolo huwa hawajifunzi, madunduka, ni namna ambavyo Yanga akiondoa mtu anavoleta mtu. Yaani hicho tu.
Hawapati somo.
Yaani kama angalia kwa mfano msemaji wa Simba, mashabiki wa Simba, mainfluencer wa Simba, mtaani kote kwa wanahangaika, wanapiga kelele Mzize aondoke. Yaani kama wajifunzi kwamba Yanga ashaondokaga Mayele, Yanga ashaondoka Azizi, na wanafungwa tu kila siku na wanapigiwa mpira mwingi.
Mzize aondoke. Kama wehu na wanafungwa kila siku.
Haya, Andre Boyeli yule pale anaondoka Mzize, Andre Boyeli ndio yule.
Kwani bora hata wasingeomba Mzize aondoke?
Sasa unaomba ili Boyeli awe anacheza dakika 90.
Sasa unaomba vipi Mzize aondoke kwa bustahili? Kwa sababu unavoomba Mzize aondoke, kuna mtu anaitwa Offen Chikola.
Bake Boyeli, Chikola haya anakuwa anacheza.
Wewe umemwona Chikola leo anavyokimbia?
Umeona hapo dribbling za Chikola umeziona?
Sasa wewe unadhani kwamba kuondoka kwa Clement Mzize ndio inaweza ikawa suluhisho la wewe kumfunga Yanga?
Nyie mnaoomba Mzize aondoke ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Acheni ujinga. Wa inna lillahi rajiun.
Ama siara.
Nyinyi ni msiba.
Yaani ni msiba, aondoke abaki, yani sisi bado tuko nao.
Sasa mnatakaje? Acheze Boyeli, acheze Mzize?
Wachague.
Dube bado tujamtaja, mwache.
Hapo Dube tujamuongelea shehe.
Tujamuongelea Dube. Hapo acheze Boyeli au Mzize aendelee kucheza?
Wanasema Dube leo alikuwa anaachia wageni kwanza wa naye bado.
Shekhe pale hata kwa Magic kaambiwa subiri kwanza, wenzako afanye kazi.
Wewe Lasin Komo umemwona pale?
Duke Abuya oga.
Duke Abuya umemwona leo?
Mimi hapa hata wiki ya mwananchi sitaki.
Ya nini?
Lakini nimeona upande wa pili mnasema wenzenu kule kuna watu walikula mbili kule.
Wewe watu wewe ngoja, mechi ya Simba umeitazama?
Nani watu wa Maudi Misri wiki?
Umeitazama?
Wana
Nimeona matokeo Instagram.
Sasa matokeo hata Azam walitupa ya kwao juzi wamefungwa na JKT. Hayo matokeo achana nayo. Kwa mfano mechi ya leo unaweza kusema Yanga ameruhusu goli.
Simba
Je, uliona mechi? Simba waonyeshe mechi live, watu wazione.
uliona? Wanaogopa.
Sio wanawapostia magoli yale ya kubahatisha, sijui kaa hapa kaa hapa, sijui nani afunge.
Wanaogopa.
Walete mechi ambazo tunaziona kwenye TV.
Bwana, magoli yakoje hayo? Weka hapa, weka hapa.
Sasa magoli yenyewe weka hapa, weka hapa, mlete mringo wa rekodi, clip iende YouTube.
Bwana wanangu, tukutane Dar es Salaam.
Tunakuja kupiga sasa vipigo kulingana na mpinzani. Dimba kama ile ilikuwa haistahili kumpiga mpinzani 5 6.
Bwa kapteni umemwona?
Umemwona kwanza kapteni.
Kapteni
Kati ya Ndonga heda.
Kazaliwa kwa ajili ya makombe.
pasi alizokuwa anapiga unaziona? Ukabaji wake uliona. Kazaliwa upya kapteni Bakari Nondo.
Kazaliwa upya kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto.
Hatuna haja ya kusajili tena beki.